Shila kulala, shila kulala. Endu.
Nimepitia hapa na hakuna mlango. Siongee, kwani hauna sauti?
Nia na mawazo wazimu pate kifuta machozi. Ukinifuta machozi, moyo wako umenifanya maishani. Naona kama ndege wangu. Mtoto mzuri kuwa ila hiyo wasanii wanatuenjoy bana. Sasa ndege gani atakuwa angani alafu mbavu. Watoto bana. Sasa basi, tengenezeni vizuri. Yule atakayetengeneza vizuri zaidi kumshinda mwingine, ndampa alama mingi. Sawa? Mkimaliza kutengeneza, muje niwape alama. Ngoja nione. Huu ni mtihani, huu ni mtihani kama ule wa shuleni. Kwa hivyo muwe makini. Acha nione mwenye anatengeneza vizuri. Nani wa kwanza? Nani wa kwanza?
Na wimbo.
Hakikisha unakuwa makini, eh? Sawa?
Kaka, nina mgonjwa nyumbani, naomba unisaidie.
Ugonjwa? Wewe unajua jinsi tunavyopambana kupigana na ugonjwa humu ndani?
Sisi wenyewe hapa tuna matatizo. Tuna magonjwa tumepigana nayo. Mara malaria, mara nini. Sasa unatuletea zako kama nani?
Yeye ni mzito sana na siwezi kumbeba mwenyewe. Na kama unavyojua, hali ya usafiri humu kijijini haipo.
Twende tuone mgonjwa.
Kwa hivyo naomba tu unisaidie.
Eti nikusaidie. Wewe na watoto hapa.
Tafadhali tu nisaidie.
Ni sawa. Tuende tuone huyo mgonjwa. Narudi eh? Tuende tuone huyo mgonjwa wako. Ha! Wewe, mbona unafunga mlango? Mbona unafunga mlango? Eh? Wewe kaka vipi bana? Sisi tumekuja hapa, nimekuja hapa kumsaidia kaka kwa ajili ya mgonjwa. Sasa mbona mnanifungia ndani? Mimi nimewajua nyinyi wahuni mnateka watu nyara, lakini sasa hapo mmeshindikana. Mimi ni mbaya. Mimi kakabiliwa ni mbaya. Nyinyi mniachie niende nyumbani. Hai, mbona hii nyumba haina chochote? Ah, mkuu mafichoni. Nyumba yenyewe, yani nyumba inaonekana haina kitu chochote. Hivi nyinyi watu.